Kwa nini unaota ndoto na unasahau? Sababu ya kwanza ni hivi. Shetani ana tabia ya kuiba ama kuchukua ndoto ndani ya mtu. Kusoma Biblia ni kwamba Yesu akawa akipeana mfano wa mtu mmoja alienda shambani kulima. Na alipokuwa anapanda mbegu zake, Biblia inasema kwamba zingine zikaanguka juu ya njia. Na hapo ndege wa angani wakakuja wakazila. Yesu akawa akipeana mfano huu na maana yake, akisema kwamba zilizoanguka juu ya njia ni yule mtu ambaye anapokea neno la Mungu, lakini shetani anakuja anaichukua ndani yake, ili huyu mtu asije akaamini na akaokoka. So mtu anapoota ndoto, uelewe kwamba ndoto ni bayana ya kile kitu ambacho kimetokea katika ulimwengu wa kiroho. Ni title deed ya kile ambacho umekiota. Kwa hivyo shetani akiona kwamba hii ndoto umeota ni kitu kizuri kitatokea katika maisha yako, huwa anaweza akaichukua, akaitoa ndani yako, akakusaulisha, ndio usije ukapokea ama ukabarikiwa kulingana. Kwa maana ndoto ni title deed ya kile ambacho umekiota, ama ni bayana ya kile ambacho kinatokea katika ulimwengu wa kiroho na kitakuja kutokea katika ulimwengu wa kimwili. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba ndoto ina asili ya kurukaruka. Kusoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa 20 mstari wa 8. Ataruka mfano wa ndoto asionekane, naam atafukuzwa kama maono ya usiku. Katika ulimwengu wa kiroho ndoto huwa inaonekana kurukaruka, ina asili ya kurukaruka. Na ikiwa itaruka itoke ndani yako, basi haiwezi kuonekana ndani yako tena, itapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hizo ni sababu mbili ambazo zinafanya ndoto unaiota lakini unasahau. Ufanye nini basi ndio ndoto yako isije ikapotea ama usisahau? Nafaa kuwa kama umeota ndoto, chukua kalamu na karatasi basi uiandike mahali. Hapo ndipo kama ukiamka utakuja kukumbuka, basi niliota kitu fulani, utakifuatilia, utakipata. Kwa maana ikitokea kwamba umeota ndoto nzuri, ukaota ukiwa na ndoa nzuri, ukaota ukiwa uko na gari, ukaota mafanikio yako na ukasahau ama shetani akaiondoa kwako, kile shetani anakuanga amechukua huwa anachukuanga title deed ya kile ambacho ulifaa kupokea katika maisha yako. Na ikitokea kwamba ameiba ile title deed ama ile logbook ama ule ubayana wa ulimwengu wa kiroho ulioota, basi huwezi ukapata kile kitu. Ni vizuri sana ukiota uandike mahali, ikuwe kumbukumbu, ukuwe unafuatilia kama ni kitu kizuri. Lakini kama ni kitu kibaya, unafaa ukemee katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana kuna watu huwa wanakontroliwa na ndoto. Kuna watu ambao wamethibitiwa na ndoto za kuzimu wasipojua. Kwa hivyo sio vizuri kuandika ndoto mbaya, hiyo unafaa ukemee na ukatane nayo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana Biblia katika kitabu cha Yohana 14 na 14, mstari wa 14 linasema kwamba lolote mtakaomba itawapeni. Barikiwa.